Afande Mary. E. Afande Mary, Afande Mary, Afande Mary. Bella, you caused the trouble, you caused the trouble. And now it has reached a point where you cannot solve the problem. Anytime, any day, you will see a sick person being covered by white sheet, white bed sheet. There is danger ahead. Heri nibaki uchi nikiwa kwa kitanda ya wagonjwa, but nisiwekewe any kitambara, anything. Let me tell you, do you think Mary is dead? According to my view, maisha yake iko hatarini. And why do you think all this happened? Umekuja kutengeneza, kumbe umeharibu. By the way, if I remember back, this guy did a bad thing, even though Mary alikuwa na kelele sana. Huyu kama ni OCS alijaribu kutuliza temper yake. Alijaribu sana kutuliza temper yake, but unfortunately, the temper ilipanda wakati after Bella kusanitize the phone. Baada ya Bella kusanitize the phone, maisha na reaction ilimix na vitu zikaharibika. Hapo ndio walisema kumekucha. And let me tell you, Afande Mary angetulia, hata angemuongelesha kwa upole, aenda report, kesi ifuatiliwe, mkono chukuliwe kufuata sheria. Haya yote haingetokea. But kwa sababu ya she was too harsh. Two people who are living together, you all cannot be harsh. Hata kama we ni polisi, hata kama we ni nani, hata kama ni we ni ndugu wa Yesu Kristo, all of you cannot be too harsh. Venye niliona. But kwa sababu yule fande alikuwa anaona ule OCS alikuwa anaona vibaya kwa sababu alikuwa anaona Bella ana support huyu. Sasa anaona amebaki peke yake. Instead of afikirie, lakini according to my view, even though alituliza temper yake, but mwishowe ujinga kwa akili yake imemwambia shoot this girl, shoot this my wife, come shoot. But if any case that Mary died, what could have killed her? Because kupiga mtu risasi hapa hizo huwa mtu. Lakini hapa ni mbaya, hii ni sumu. Ile bunduki imetengenezwa na sumu ambayo inaua. Let me tell you. Imetengenezwa na sumu ambayo inaua. Inaua.
Kunywa chai haraka.
Inaua.
Hakuna kulala, kunywa chai.
Inaua. Bunduki inaua. Lakini akikufa, amekufa na depression na uchungu ambayo anasikia familia yake.
Hakuna maliza haraka.
Depression, stress, uchungu. Depression ndio stress.
Kunywa malize.
Yeah. So hakikisheni, I don't want to see that headline. Ati daktari amesema bad news from daktari. I don't want to see that. But hii maneno naona hapa, it depends na ina nini. By the way, hizi ma YouTubers nimelearn vitu mingi sana kwa YouTubers hapa. Nimelearn vitu mingi sana. Lakini ni sawa. Kila kitu wanga ina happen kwa wakati wake, kwa time yake. But I hope Afande Mary is okay. I don't want hiyo kitambaa amewekewa ndio naona kama sijapenda vile.
Hiyo kitambara amefungwa nayo, amefunikwa nayo. Tunaona kama kuna danger ahead. I don't have much to say. Let's meet to the next episode. Let's pray for Afande Mary. I hope hajakufa. Hiyo kitambaa imewekwa tu hapo kwa sababu ya baridi, according to my view. Let's just keep on praying. Bye bye, and let's meet to the next episode. I'm coming the more udaku, udaku, udaku inakuja hapa.
Kula kula jesus.